Ukisema kwamba mwanamke huyu mimi namwacha, nataka au nimuolee huyu kwa sababu ni mchafu, havai vizuri, jiulize, je, unataka avae vizuri, umemnunulia nguo? Unataka awe msafi, umemnunulia hayo mapambo? Au ajipambe tu mwenyewe? Kwa hiyo hiyo nalo pia uji. Lakini ukisema kwamba mwanamke huyu naoa nimkomeshe, ana tabia ya ujeuri, kwa hiyo namuoa mke mwingine, je, una hakika unayemuoa naye si jeuri? Umenielewa vizuri eh? Una hakika je, kama tabia yake ya jeuri akiibadilisha, je, ina maana huyu wa pili utamwacha au unamwongeza utamwacha?
Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo la mwanzo manake mtu lazima akae atulie. Na wengine, mi naoa nina uwezo. Je, sawa, uwezo ni kigezo cha kuoa? Kuna swala la uadilifu, utakuwa mwadilifu. Lakini mie nina uwezo. Je, uwezo wa kifedha unao? Una uwezo mzuri wa kiafya kuamudu wanawake wawili au zaidi? Vinginevyo utaoa na utaproud kwamba mimi nina mke zaidi ya mmoja bwana, mimi kidume na nini na nini, lakini pengine katika masuala ya ijmai huko vizuri, ukawaumiza zaidi kihisia, kifikra, kimwili na thamani yako ikashuka. Sasa kwa hiyo lazima kuwe na sababu mushayada imara itakayo kusema mimi naoa mke zaidi ya mmoja.
Kwa mfano kwenye hilo ambalo ulisema la kizazi, imekuwa sasa hivi wanawake wengi wamekuwa wako kwenye matatizo hayo kwa sababu ya kizazi.
Ndio,
Wakati mwingine ndoa yake mtu inatikisika kwa sababu ya kizazi, na inakuwa ni sababu mtu kwenda kuoa mke wa pili.
ndio, ndio. Inategemea. Kwa mfano, kwa sababu lengo moja kubwa la ndoa pamoja na mengine na kizazi nayo imo, lakini ikitokezea Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka. Wako wanaozaa mapacha, wako wanaozaa mmoja, wako ambao wanazaa watoto wanakufa, wako hawazai kabisa. Lakini hii haiondoshi utu wa mtu. Sasa itategemea, nimeenda kupima niko mzima, lakini mke wangu ana changamoto. Sasa itategemea na moyo wako. Ukiona hapana, huyu mimi nakufa naye, akizaa asizae, fine. Ukiona hapana, sisi tutakuwa watu wazima pia, tutahitaji msaada. Yawezekana hao watoto wakanisaidia mimi na huyu mke wangu.
Sawa sawa.
Yote inawezekana. Kwache nioe, lakini kwa maelezo ya busara na hekima na ushawishi. Lakini uhakikishe na wewe mwenyewe huna tatizo.